Xenophobia basi ni kitendo cha kinyama ambacho kinaendelea kule pande za South Africa ama Afrika Kusini. Hivi sasa basi Waafrika wanafukuza Waafrika wenzi wao, ambayo ni irony kabisa manake unaona instead ya Mwafrika kufukuza mzungu basi Mwafrika anafukuza Mwafrika mwenzake. Ni kitendo ambacho mataifa tofauti tofauti mbalimbali basi yameingilia kati na kuongelea kuhusiana na jambo hilo, manake watu wameonekana kwa videos tofauti tofauti wakipigwa vibaya sana. Naam, na kuna Mtanzania mmoja ambaye alikuwa anataka msaada akipigwa, alipigwa mpaka na wanawake, ambapo unaambiwa basi unapewa kama ni masaa 3 ukaweze kutoka South Africa, ama unapewa siku 3 ukaweze kutoka, na usisahau ya kuwa labda we ulienda huko uko na miaka 20 ama uko na miaka 10 na umewekeza pale, labda uko na saluni yako ama uko na supermarket yako, basi wao wanakuja wanavamia tu, unapewa siku 3 utoke, na biashara hiyo wanaichukua ama wanaipeana kwa watu wao. Na basi ni kitendo ambacho kimeshtua dunia hivi sasa, manake hawakuwa wanatarajia kitu kama hicho ya kuwa Mwafrika basi akaweze kufukuza Mwafrika mwenzake. Kuna watu kutoka Ghana pia wengi wengi sana kutoka Ghana, kutoka Nigeria wamefukuzwa, ambao video zimetembea tu kwenye mtandao, na wengine wamepigwa vibaya vibaya sana ili wakaweze kuitoka South Africa, na sababu basi wenyewe wanasema ya kuwa kazi hakuna South Africa, na kazi hizo basi ni kama zimechukuliwa na foreigners, na foreigners si wazungu bali ni Waafrika wenzi wao. Hivi sasa basi mataifa tofauti tofauti yameingilia kati, hata president wao pia ameongelea kuhusiana na swala hilo, na pia kuna wanawake tofauti tofauti ama wanaharakati tofauti tofauti wameongea kuhusiana na swala hilo. Wa South Africa ambao ni wanaharakati basi wameingilia kati pia na wakasema ya kuwa basi hawakubaliani na kitendo hicho cha wale wa South Africa ambao wanafukuza Waafrika wenzi wao. Naam, basi kuna watu wameongea kusema ya kuwa nyinyi basi mna bado mko colonized na mzungu, instead ya kufukuza mzungu nyinyi mnafukuza Mwafrika mwenzenu. Je, ni sawa? Ama Waafrika wenzenu, je, jambo kama hilo ni sawa? Na kuna Wagana ambao wamepigwa sana, na Wagana basi wamejitokeza pia, watu tofauti tofauti kutoka kule na kuongelea kuhusiana na swala hilo. Kuna Mgana ambaye alikuwa amewekeza sana pande za South Africa na pia akapewa siku kadhaa ili akaweza kuondoka, na kuna mwingine pia alipewa masaa, walikuwa tu wanapita wakamhoji wakaenda na wakasema tukirudi tusikukute, ambao ni jambo ambalo lilimshtua jamaa huyo. Na basi kuna videos ambazo nakuwekea tofauti tofauti. Usisahau ya kuwa kuna ile Mtanzania pia naye alipigwa vibaya sana na uzuri aliponea, japokuwa kuna wengine Waafrika wenzake walikuwa wanasema basi akaweze kukimbia, lakini jamaa alikuwa anajitetea na kuongea kusema ya kuwa mimi nimefanya nini mpaka mnanifanya kitendo kama hichi. Na basi waliopigwa ni Watanzania, wa Ghana, wa Nigeria, wamekipatapata sana pande zile, ambao hivi sasa basi ni kama hali inazidi kuwa mbaya zaidi, manake watu walikuwa wanaona kambe ni mambo tu ya kuongea kwenye mtandao na ikaweze kuisha, lakini basi ni kubaya, South Africa hakuendeki. Na watu basi mataifa tofauti tofauti wamesema ya kuwa hivi mnavyovifanya nyinyi wa South Africa, je, huku kwetu pia tukaweze kufukuza wa South Africa? Maanake usahau kuwa Ghana pia kuna wa South Africa wengi sana, Nigeria pia kuna wa South Africa wengi sana, Tanzania wako ambao wanafanya kazi tu na kazi kubwa kubwa, na pia Kenya wako, Afrika nzima hawezi kosa wa South Africa ambao wako pande zile na pia wanatafuta maisha. Je, wao nao wakaweze kugeukiwa wakaweze kufukuzwa kama vile wa South Africa wanavyofukuza wenzi wao kule? Na basi watu wamezua gumzo sana kwenye mtandao kuhusiana na swala hilo na kuitaka serikali ya South Africa ikaweze kuingilia kati, ikaweze kushika wale watu ambao wanafanya kitendo kama hicho. Jambo la kusikitisha sana. Basi kuna video kadhaa hapo na kuwekea za watu tofauti tofauti wakilaani vikali kitendo hicho cha Waafrika kupiga vibaya Waafrika wenzi wao kama waizi na kuwasingizia kuwa basi wamechukua nafasi za kazi zao, bali wao hawana kazi. Na pia kuna sababu zingine ambazo wanasema pia hali ya usalama, crime imekuwa juu sana kwa sababu ya watu hao, manake kuna wale ambao wameenda huko bila vibali na kuna wale ambao pia wana vibali, na hivi sasa basi wanawawinda nyumba kwa nyumba ili kuweza kuwatoa na kuweza kuwasafirisha kutoka huko wakaweze kwenda Kwao kabisa wakakae. Either wewe unaishi maisha mazuri ama wewe unaishi maisha mabaya. Maanake kuna video moja hivi niliona wa South Africa wanafuata mpaka wale ambao wanaishi kwenye manyumba mazuri mazuri wakaweze kuwafukuza ili wakaweze kuchukua nyumba hizo na wakaweze kuishi wao wenyewe. Wanasema maisha ni magumu kwa sababu ya wananchi kutoka nchi tofauti tofauti kuja kuvamia uchumi wao na kufanya basi kuweza kufanya uchumi ukaweze kushuka South Africa, na wao wenyewe wasiweze kupata hizo kazi ambazo wangekuwa nazo, bali zinafanywa na watu wengine. Watu wamesema ya kuwa basi, je, Amerika ingefanya kitu kama hichi wa South Africa ambao wanafukuza wenzi wao, manake ni wengi sana upande wa Amerika. Je, ingekuwa ni jambo la busara ama wao kitendo wanachokifanya basi ni kwa sababu ya kutosoma ama ni kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu, ndio wanatafuta sababu za kuwekelea ndio wakaweze kufanya nini, wakaweze kuumiza wenzi wao. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kucomment pale kwa comment section kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea upande wa South Africa. Je, ni haki wa Afrika wa South Africa wanaofukuza wenzi wao na wanawapiga vibaya sana? Naam, kipigo cha umbo ambacho ukipigwa kama hivi basi wewe itabidi tu hiyo nchi umetoka, manake ni kama umeponea kifo. Hizi hapa video, make sure unatizama, lakini usisahau kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Now we're making it very clear to you guys, ukuthi thina we don't want you here. We want you to fix your countries.
Jamani, hivi mnaona kinachoendelea South Africa, eh? Mnaona kinachoendelea South Africa? Sasa huo ndo ubaguzi sasa. Yaani huo ndo ubaguzi wenyewe. Achana na huo sijui mzungu anambagua mtu mweusi, mzungu ampendi mtu mweusi, sijui na nini na nini. Achana na huo. Kinachoendelea South Africa, huo ndo ubaguzi. Naogopa sana mtu anayefanana na wewe, mtu wa rangi yako, mtu wa design yako anakubagua na kufanyia vile. Yaani bora hata ubaguliwe na mzungu. Kidogo kidogo inaweza ika make sense kidogo kwamba ni watu wawili mnatofautiana na nini. Ubaguzi ni ubaguzi tu by the way, hakuna anayefagilia ubaguzi, hatupendi ubaguzi, lakini aisee, ndugu yangu, kubaguliwa na mtu wa design yako, tena mtu ambaye umemfaitia, yani Afrika nzima imeungana kufaitia uhuru wake, leo ndo anakufanyia vile, anakupiga, wanakuchomea maduka yako. Aisee, ndugu yangu, huo ni ubaguzi mbaya sana sana sana, mbaya sana. Na sasa hivi ndicho kinachoendelea hasa hasa Afrika. Yaani ubaguzi mbaya ni ule ambao mtu wa design yako, mtu wa rangi yako, mtu anayefanana na wewe anakubagua, anakufanyia vile. Ndio kinachoendelea Afrika. Na nadhani South Africa kwa sasa ndio itakuwa inaongoza, inashika namba moja kwa openly kabisa kubagua watu wengine, wenzao, ndugu zao, watu weusi wenzao, ndio inashika namba moja sasa hivi Afrika openly. Na mbaya zaidi, kinachoumiza sana ni kwamba hatujasikia hata mamlaka yoyote ile inasimama kukemea hilo jambo. Yaani hakuna action yoyote ile tunayoona kwamba mamlaka labda za nchi hiyo zinachukua hata action angalau kukomesha hilo swala au kuaddress hilo swala. Hamna. Sasa hiyo inasema nini? Kuna kitu gani hapo wewe unajifunza kupitia hilo? Inasikitisha ise, ni mbaya. Na mimi ngoje niwaambie kitu, sio tu South Africa. Yaani matukio kama haya yako sehemu nyingi sana za Afrika, hata sisi Tanzania yapo. Yaani huo ni ubaguzi mbaya mbaya ambao siutamani kabisa katika maisha. Yaani ni bora kama nilivyosema, ni bora hata nibaguliwa na mzungu kuliko kubaguliwa na mtu mweusi. Mtu mwenzio akikubagua anakuwa na ile chuki, yani hata ya kukumaliza kabisa. Tofauti na mzungu. Mzungu anaweza akakuchukia tu labda kwa sababu mnatofautiana rangi na nini na vitu kama hivyo, lakini mara nyingi hana time na wewe kabisa, yuko busy, anaweza labda akakutukana akafanya nini au akasema kitu ambacho Kinaweza kiamsha hisia zako, lakini mara nyingi anakuwa hana time na wewe kabisa. Lakini ndugu yangu, mtu wa design yako hakubagui kwa design hiyo, anakubagua kiasi cha kutaka kukumaliza kabisa. Huo ni mbaguzi mbaya sana sana, eh? Tuangalie tu hata Tanzania, sisi wenyewe kwa wenyewe tunabaguana, eh? Angalia kinachoendelea Tanzania na Zanzibar, Tanzania bara na Zanzibar, ni ubaguzi kabisa huko, very obvious. Lakini mimi huwa nashangaa sana watu wanakuja hapa, oh, sijui siwezi kwenda kuishi Marekani, kuna ubaguzi, wazungu siwapendi, wazungu ni wabaguzi. Ndugu yangu, unauelewa ubaguzi wewe? Yaani ubaguzi sasa hivi uko kila mahali, kila mahali. Inategemea tu ni wewe ni jinsi gani unauproject ubaguzi. Unaona eh? Ubaguzi tena bora hata huku kwenye nchi za wenzetu, eh? Pamoja na kwamba ubaguzi upo, kuna watu ambao, kuna wazungu ambao wanaweza wasiwe wanawapenda Waafrika au wanapenda race nyinginezo, rangi nyinginezo, lakini sio matukio ambayo yanafumbiwa macho na mamlaka. Unaona, na ni less likely mtu kukufanyia kitu kibaya cha kuhatarisha hata uhai wako kwa sababu ya ubaguzi. Seriously, mamlaka zinachukua action haraka na wanalaani matukio kama hayo hapo. Unaona, lakini ndugu yangu, kwenye hizi nchi zetu hizi, yani una hatari kabisa ya kupoteza maisha seriously na mtu anayefanana na wewe, na hicho ndicho kinachoendelea South Africa. Hebu just imagine watu mpaka wanafukuzwa hospitalini. Seriously, watu mpaka wanafukuzwa hospitalini, wagonjwa wameenda kutibiwa hospitalini wanatolewa kwamba eti hizo hospitali ni kwa ajili ya wa South Africa. Seriously, seriously. Na hakuna mamlaka yoyote inayochukua action, hakuna watu wote wanaochukua action seriously. I say, yani nilikuwa naangalia hizo clip, nimeumia sana sana sana. Nilikuwa naiheshimu South Africa, nilikuwa naipenda South Africa, lakini sasa hivi niliwahi kwenda South Africa mara moja. Sasa hivi sijui hata ukinipa kiasi gani siwezi kwenda South Africa. Siwezi kabisa kabisa. Yani niko na marafiki kadhaa kutoka South Africa, na sisemi kwamba kila mtu South Africa ni mtu mbaya. Naheshimu connection nilionayo na marafiki zangu wa South Africa, lakini in general tu South Africa kwa sasa sio sehemu salama sana kwa Mwafrika kwenda, sio sehemu salama sana. Unaona, huo ndio ubaguzi ndugu yangu, huo ndio ubaguzi, eh? Tuachane na hiyo mindset tu ya kuproject tu kwamba hao watu weusi, watu weupe ni watu wabaya, wanabagua watu weusi. Huko tulishatoka. Yaani sasa hivi tuko kwenye modern era ambayo ubaguzi unaprojectiwa na mtu wa design yako, unademonstratiwa na mtu wa design yako, tena ule ubaguzi wa hatari kabisa wa kukumaliza kabisa, kukudestroy. Eh? Wazungu wapo ni wabaguzi ndio, wapo baadhi, lakini haimaanishi kwamba wazungu wote una generalize kwamba wazungu wote ni watu wabaya. No, wapo wazungu wengi wazuri tu, wana roho nzuri, wanapenda kusaidia watu, wanapenda watu wa design zote, unaona, wanapenda watu wa rangi zote. Wapo wazungu wa namna hiyo wengi sana tu. Lakini kwa sababu tu ya history na nini, watu wengi bado mpaka leo wako na hiyo mindset ya kwamba oh, wazungu ni watu wabaya, wazungu ni wabaguzi, lakini wanasahau kinachoendelea in reality kwenye maisha ya sasa kwenye nchi zao, eh? Wanasahau kabisa. Mimi ngoja nikwambie, tangia nimekuja hapa Marekani, mimi sijawahi kuexperience ubaguzi kutoka kwa mzungu. Sikatai kwamba ubaguzi haupo, ubaguzi upo, sikatai. Ubaguzi upo ndio, na watu tofauti tofauti wanaweza waka experience ubaguzi kwa namna tofauti tofauti, lakini mimi personally kwa kweli sijawahi ku experience ubaguzi kutoka kwa mtu mweupe.
Labda kwa sababu mimi sina huo muda kiasi hicho mpaka nibaguliwe, kwa sababu wakati mwingine unajua, yani mpaka unakuja kubaguliwa aisee, yani sijui, wakati mwingine ni mindset pia, umejiandaa kisaikolojia kwamba kila ukiona tu mzungu tayari ni mind umesha create ile kwamba hapa lazima atabaguliwa. Kwa hiyo unajitahidi kutafuta hata zile element ndogo ndogo tu ambazo utaona mtu atafanya, utaona ni kama amekubagua. Wakati mwingine tu kutokana na cultural difference na nini. Kwa hiyo unajitahidi sana kutafuta hivyo vielement na mwisho wa siku unajikuta una experience umebaguliwa hata kama hujabaguliwa. Unaona, mimi sina muda wa kubaguliwa, nina marafiki zangu wengi tu wazungu, lakini pia sina huo muda wa kusema kwamba oh, sijui nisubiri mtu anibague. Huo muda sina kabisa huo muda, lakini nikuhakikishie nimesha experience mtu mweusi kama mimi hapa Marekani anaonyesha kabisa waziwazi kunibagua katika harakati mbalimbali za maisha, kazini ama wapi. Nimesha experience hicho kitu. Kwa hiyo nilijifunza kwamba sasa hivi ubaguzi sio vile ambavyo sisi tulikuwa tunauona seriously. Ubaguzi sasa hivi ni ule ambao unabaguliwa na mtu wa design yako, na huu ndio ukweli. Yaani ukiangalia hata statistics hapa, wale watu weusi waliozaliwa hapa wanawachukia sana watu weusi wageni wanaokuja hapa kwa kiwango kikubwa. Sisemi kila mtu, ne? Niko na marafiki pia weusi ambao wamezaliwa hapa, lakini kwa kiwango kikubwa watu weusi waliozaliwa hapa Marekani wanawachukia watu weusi wageni wanaokuja hapa zaidi hata ya wazungu wanavyowachukia watu weusi wageni. Hivyo ndivyo ilivyo sasa hivi, ni hatari sana. Sasa yani mimi bado nawaza sana kwa hawa wa South Africa. Hivi wao huwa wanajikuta wao ni kina nani? Ndio sawa tu na kama baadhi ya wajinga wa hapa ambao unakuta wanalalamika, oh, sijui wanakuja hapa wanachukua kazi zetu sijui na nini. Hebu ngoje mimi kwa mfano, mimi ngoje nikuulize kitu. Yaani mimi nimekuja hapa Marekani, mimi ni mgeni. Wakati mwingine hata sijui hata lugha yako vizuri kama wewe unavyoijua. Mimi sijazaliwa hapa, wewe umezaliwa hapa, lakini mimi nimekuja tayari nimeweza kutafuta kazi, nimepata kazi, nimekuwa na maisha mazuri, nimekuwa na nyumba wherever, nime rent apartment, niko na gari, naishi maisha yangu vizuri. Wewe ambaye umezaliwa hapa na wakati mwingine hadi unanizidi, hujaweza kutafuta kazi, hauna chochote katika vitu nilivyovifanya mimi. Sasa nani mjinga sasa? Ni mimi au ni wewe? Kwa nini wewe usingeichukua hiyo kazi ambayo mimi nimekuja nimeichukua, ambaye mimi yani sijui hata kuongea lugha yako vizuri? Sasa mimi nimechukuaje kazi yako? Wewe ndo mjinga sasa, si ndio? Ndo na hicho kinachoendelea South Africa. Yaani wa South Africa wanalalamika, oh, hao wanakuja wanachukua kazi zetu. Kazi wameichukuaje sasa kazi yako? Kwani wamekunyang'anya ulikuwa nayo? Kwa nini wewe usiichukue? Kwa nini wewe usiichukue? Wameichukuaje sasa kazi yako? Wameichukua kazi yako au ni kwamba hukuwa na qualification? Hukuwa na vigezo vya kuipata hiyo kazi? Very simple. Yani hakuna kitu kingine zaidi ya hapo. Haukuwa na vigezo vya kupata hiyo kazi. I say, yani nimejikuta tu naichukia South Africa kupita kiasi. Seriously. Na huo ndo ubaguzi. Yaani huo ndo ubaguzi. Na masuala kama haya pia hata huko nyumbani kwetu huko Tanzania yapo. Utayashuhudia vizuri sana tu kwa macho. Au wazungu wanatubagua, ndugu yangu, wazungu wanakubagua. Wewe hujaona ubaguzi, baguliwa na mtu mwenzio, mtu kama wewe, mweusi mwenzio, ndio utaona ubaguzi unafananaje.
Serikali ya Tanzania, nataka kuongea na ninyi. Nataka kuongea na serikali ya Tanzania kuanzia balozi wa nyumba kumi hadi Samia Suluhu Hassan. Nataka kuongea na ninyi. Kama vile ambavyo serikali ya Afrika Kusini imekaa kimya kwa yale yanayoendelea kwenye nchi yao, vile ambavyo Watanzania wanapigwa huko kwao, lakini serikali ipo kimya, haitoi tamko lolote wala haiongei kitu chochote kile, na ninyi huku mmekaa kimya, hasi kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Basi tunaomba kitu kimoja, na sisi tutakavyoanzisha kampeni ya msaka msaka, kuwasaka Waafrika Kusini ambao wako Tanzania, kuwatandika na kuwachukua video kama vile ambavyo wanatufanyia sisi, mkae kimya hivyo hivyo. Yaani nawaombeni mkae kimya kama mlivyokaa kimya, na tunaomba serikali yao ikae kimya kama ambavyo imekaa kimya, kwa sababu huu ni unyama na huu ni unyanyasaji. Watu kule wanapigwa, watu kule wanadhalilishwa, wanaonewa, wanafanyiwa unyama hadi wanauawa, lakini tupo kimya, hasi kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Tuko biza na mambo mengine, hatujali damu za ndugu zetu zinazomwagika huko, na serikali yao pia imekaa kimya. Kwa hiyo tunaomba na sisi tutakapoamua kuanzisha kampeni ya msaka msaka, kuwasaka hao Afrika Kusini ambao wako Tanzania, kuwachapa viboko na yani mimi mtakapomwona South Africa popote pale, naomba mniambie na wamudu hata awe mvulana na mudu, yani mtakapomwona Mwafrika Kusini yoyote yule, naombeni mniambie ni wapi, nitatumia hata nauli yangu nimesema hivi, nampika bila chumvi na mkula, kwa sababu hao watu wanatufanyia vitu vya kipumbavu guy. Mimi nasema hivi, ingetokea tu ni Kenya, mtu wa Kenya amefanyiwa kitendo kama kile pale, saizi Kenya isingekuwa imetulia. Sisi wa Tanzania sijui tumeumbwa na udongo gani, sielewi. Sielewi Mungu alituumbaje, sielewi Mungu alitumba na mioyo gani. Sisi ni wabinafsi. Yaani shida wa Tanzania sisi ni wabinafsi, kila mmoja anajipenda mwenyewe na kujiangalia mwenyewe, tofauti na ndugu zetu wa Kenya. Imagine ni mtu wa Kenya amepigwa huko Afrika Kusini. Mngeona leo kama kuna Mwafrika Kusini angekaa pale Kenya, mngeona vile ambavyo kampeni ingeanza msako msako, hoteli hadi hoteli, nyumba hadi nyumba, guest hadi guest. Yaani wangesaka wa South Africa wote, wangewatandika viboko hapo, na ikiwezekana wangewachoma moto hapo, mnaona. Lakini siku tupo kimya zaidi, tunasema tu wana roho mbaya, yaani Afrika Kusini ni wabaguzi, hakuna kitu tunachochukua. Hebu na sisi tuonesheni vitendo bwana wewe, hebu tutafute na sisi South Africa huku hadi na yaani mimi naongea haraka haraka, mtajua wenyewe huko huko. Tutafute wa Afrika Kusini ambao wako huku, tuwatandike vibao na wenyewe, yaani tandika viboko haswa haswa, muone kama hawataacha kupiga wenzetu kule. Ni vile tumekaa kimya, ni vile wanaona hii ni mijinga, hamna kitu itafanya na hamna kitu ambacho tumefanya, serikali hamna kitu imefanya, si imeshaona kabisa sisi ni wajinga. Wangetuona kwamba tungeweza kuchukua kitendo chochote kile, mngeona kama ndugu zetu wangenyanyaswa vile, mngeona. Wewe usicheze na, cheza na nchi nyingine, lakini usicheze na Kenya. Kenya pale angekuwa mambo yameshaharibika. Ni sisi tu huku tumekaa kama mimi, si niseme mimi misukule, hamna tunacho, yani ubinafsi tu jamani, sisi ni wabinafsi. Mimi nisingeweza kuishi na Mwafrika Kusini wakati naona ndugu zetu Afrika Kusini wanafanyiwa unyama. No matter what, ulikuwa ni rafiki yangu tunapendana, lakini as long as ndugu yangu anafanyiwa unyama kwenu, mimi ningekubadilikia. Nakwambia ningekubadilikia, nisingekuacha. Lakini watu wanaishi na watu kutoka Afrika Kusini hapa ipo na mimi, wewe mimi ningekuchoma moto. Naongea ukweli kutoka moyoni, ningekuchoma moto. Na msije mkasema naongea kauli za kuza za mnasemaga kushakuna kufanya nini? Ushawishi mbaya. Sio ushawishi mbaya kwa sababu ndugu zetu wanafanyiwa unyama. Ile ni damu yetu, ni watu kutoka Tanzania, inaumiza. Mimi nikishaona Mtanzania anafanyiwa ubaya, roho yangu inaniuma. Nikishaona rangi nyeusi inafanyiwa ubaya, roho yangu inaniuma. Sielewagi hata shida ni nini. Sielewagi shida ni nini. Lakini sisi tupo kimya, hakuna kitu tunafanya, hakuna action yoyote ile inatendeka. Mimi naongea hapa, nikikutana na Mwafrika Kusini yoyote yule, ama zangu ama zake. Nimemaliza, siongei tena. Yaani ama zangu ama zake. Nasema hivi, ama zangu ama zake. Nimeshamaliza. Samani kidogo, nataka niseme na Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Samani kama nitakuwa nakosea, wanasema Ashakums matusi. Wakati nimeweka video yangu ile ya nyuma, sikujua kama kuna namna umeongea kwamba zile video ni za zamani, lakini kwenye comment ndio nimekuja kuona watu wanasema kwamba mbona Msigwa ametangaza kama vile video, yani zile video zinazo trend kwamba kuna Watanzania wanapigwa huko Afrika Kusini ni video za zamani, wengine wanasema ni AI. Tuseme kwamba ni video za zamani, Msigwa. Hiyo zamani kama serikali mlichukua hatua gani kwa ndugu zetu walivyokuwa wanapigwa? Hiyo zamani, yani tuiongelee zamani ambao umeizungumzia.
Mlifanya nini kama serikali kwa ndugu zetu ambao wamepigwa, wengine wameuawa huko Afrika Kusini? Kama serikali mlifanya nini? Kama serikali mlifanya nini? Ukisema kwamba ni ya zamani Msigwa, mimi binafsi yangu nitakuwa sikuelewi, kwa sababu kuna peji moja ya kaka mmoja huku wa kutoka Afrika Kusini, juzi alikuwa live anapiga mtu kutoka Tanzania live, anachukua, yani sio kwamba alikuwa live no, yani alikuwa yani kabisa yuko live TikTok, anachukua vile namna ambavyo anamfanya yule Mtanzania. Naona yani tuna sio siko peke yangu, na wote ambao mlikuwa kwenye ile video ya Tanzania tulikuwa tuna comment unyama ule, mlikuwa mkishuhudia kwamba ni juzi, hata siku mbili hata tatu hazijaisha, tunaona yule kaka anachukua live hivi, sio kwamba amerekod, no, live anafanya ule unyama, Mtanzania mwenzetu anapigwa live. Alafu saizi Msigwa unatuambia kwamba tizeni video za zamani. Like serious bro, una watoto, una ndugu, sio wote wana uwezo kama wa kwako. Wanaweza wakaenda kule kutafuta maisha wakafanyiwa unyama kama ule pale. Wewe leo uko kwenye hiyo nafasi, mtoto wako kesho hatakuwa kwenye hiyo nafasi. Leo uko hapo, wajukuu zako hawatakuwa hapo. Wanaweza wakatoka hapa kwenda kutafuta maisha wakafanyiwa unyama kama huo huo, utajisikiaje? Mimi naongea hivi kwa sababu ni muhanga. Kama mnamkumbuka yule Rasta ambaye alikuwa anaitwa Isakwisa, yule ni kakangu, mtoto wa mama mkubwa wangu. Najua uchungu wa kufiwa na mtu. Aliuawa Afrika Kusini na wale polisi waliomkandamiza chini hadi haja ndogo ilimtoka pale. Yule ni kakangu kabisa. Naumia, sikuweza kusema kwa wakati ule pale kwa sababu nilikuwa nimelazwa hospitalini naumwa. Narudi mambo yameshapoa kabisa, hata yaongeleki. Nilishindwa kusema chochote kwa sababu hata kipindi kile nchi ilikuwa inapita kwenye wakati ambao nisingeweza kuongea hili jambo. Lakini saizi naongea, nina machungu ninapoona mtu anapigwa huko Afrika Kusini, ninapoona mtu ananyanyaswa, roho inaniuma. Nafikiria yale maumivu ambayo mimi niliyapata na kuna watu wanayapata maumivu yale yale. Kama okay, sawa, tuseme ni video ya zamani. Hiyo zamani mlichukua hatua gani kama serikali? Mlichukua hatua gani kama serikali? Au mnatuona tu kama wanyama? Msigwa, kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ndugu yangu. Kwanza nimesema kumlazi, asha kumsi matusi kama nitakuwa nakukosea. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka nikwambie kwamba ule ni uhai ambao hauna part 2. Ule ni uhai ambao hauna spare, kwamba utakapoondoka utaweka mwingine. Ingekuwa simu tungesema achana nao kwa sababu naweza nikapata simu nyingine. Ingekuwa ni viwanja tungesema achana navyo, tunaweza tukanunua vingine. Lakini ule ni uhai ambao uko mara moja tu, ukishaondoka hakuna namna unaweza kuwa tena hai. Unabadili jina na kuwa marehemu. Badala ya kuwa mtu fulani yani jina linaanzia na marehemu mtu fulani. Na ndio maana watu tunazungumza tukiwa na hasira tunapoona Watanzania wenzetu inaumiza, roho inauma. Leo hii hapa tu mtu unakuja unasema kwamba zile ni video za zamani, wakati watu kutoka Afrika Kusini wanachukua live, wanarekodi, tunaona, tunashuhudia huku TikTok jinsi ambavyo Watanzania live, sio kwamba eti wamele live wanachukua hivi. Hapana Msigwa, kuna hapana, hapana, mnakosea. Mnakosea. Mimi leo inaniuma kwa sababu hadi leo hatuelewi haki ya kaka yetu imeenda vipi. Hatuelewi wala hatujui. This is not fair. This is not fair. Kuna namna tutashindwa tu uvumilivu. Kuna namna uvumilivu utaondoka. Sisi ni watu, mbona sisi wageni huku tunawajali? Mbona sisi wageni huku tunawathamini? Huji kukuta Mtanzania anapiga eti mtu kwa sababu sio wa nchi hapo basi anampiga anamfanyia vitendo vya ukatili. Hapana. Mimi ninaona kuna watu wanaenda huko Zambia wanaishi kwa shida, lakini tuko na Wazambia hapa wanaishi vizuri tu bila shida yoyote ile. Waafrika Kusini wako wapo, ukienda huko Kilombero huko wapo Afrika Kusini, tunaishi nao tu vizuri. Lakini kwa nini sisi ndo tunapata shida kwenye nchi za watu? Kwa nini sisi wa Tanzania? Kwa nini sisi hapa? Tuko na Wakongomani hapa, huji kukuta tunawanyanyasa, tunawaambia waende kwao. Tupo na Wakenya, tupo na Wauganda, tupo nchi, yani tupo wengi hapa Tanzania, huji kukuta tunawanyanyasa kwamba nendeni kwenu au mambo yameenda bla bla, lakini ni sisi tu wa Tanzania tunapoenda kwenye nchi za wenzetu tunaishi maisha ya shida, tunaishi maisha ya dhiki, lakini hakuna mtu anayeongea kitu chochote kile, hayupo mtu anayesema kitu chochote kile. Leo hii hapa ndugu zetu wanauawa huku wanapigwa, mtu anakuja anasema ni video za zamani. Tuseme kweli ni video za zamani. Hiyo zamani mlichukua hatua gani kama serikali? Inaumiza. Inaumiza. Kuna siku tutashindwa uvumilivu. Lakini sisi polisi wetu tukishana sisi Ngoja kwanza, kama wananchi watashindwa uvumilivu wakaanza na wenyewe kupiga Afrika Kusini, mtaona vile polisi ambao wanasema tunataka amani, hatutaki vurugu sisi kwenye nchi yetu, mtaona.
South Africa, we are keenly watching you as you are chasing away Africans, fellow Africans, fellow black men, due to the propaganda that they are taking your jobs. South Africa, we are keenly watching. A time is coming when you will cry for fellow Africans to help. We will not be there for you.
South Africa biko wanafukuza watu, biko wanafukuza ba Nigeria, ba Ghanaian, biko wanawafukuza. Niko najiuliza biko wanafanya South Africa sio Congolais. Hapana hivi batu biko ingia barabara, wametufukuza. No. South Africa kama uko na mavideo yako napita kwa mtandao, South Africa hana mchezo. Hana mchezo. Hapana hivi ya mkinywa. Iko nafanya action na kuonesha video. Hapana hivi kwa tuambia mkinywa bila kutuonesha mavideo peziko. Ye hana mchezo. Najiuliza biko afanya mubaya, biko afanya mzuri, mnaambia mkomantere. Juu nikiona benye pei yetu napitia. Peut-être Kongo langekuwa saa nani Zulu kase Kongo haiko hivi. Mimi najiuliza kwanza, wakati we peke unajua ke niko na identite ya Rwanda, we peke mkinywa wako nenda kumtandao unasema ke ba arrière grand parent na arrière grand parent bangu bali ni Banyarwanda, and then Uvira kamatika unafurahi, bie binafurahisha Kongole, we ni huzuni kwako, bie binahuzunikisha Kongole, we ni furaha kwako. Wewe unafanya hivyo uko Rwanda na uko Kongole, juu najua kesho bakitufukuza hapa, gisi biko afukuza, bakitufukuza hapa South Africa, gisi biko afukuza banani ba banini ba Ghana na ba Nigeria, bakitufukuza Kenya petuko, bakitufukuza Tanzania penye tuko, ama bakitufukuza sijue Ghana penye tuko, ama Canada, unajua ke utaenda Rwanda. Lakini si wengine hatuna nafasi ya kwenda, tuko na hii Kongo mwa yenye huku naharibisha. Si tusikiliana ke huruma vraiment. Pourquoi kaenda kumtandao na déclarer ke niko Rwanda? Bakikuita Rwanda unasirika. Juu ya nini? Why? Mimi ukiniita Kongoleze siwezi sirika. Na siwezi kana, na sitawahi kana, na sijawahi kana. I'm proud ya keni kwake. Hata Kongo iko imeharibika, hata iko imekufa, njoo kwetu hapo sina nafasi nyingine. Na papenda gisi pako. Halafu mnaenda mkanisa mnaomba. Wengine ni bapastere, wengine ni bakristu. Mbingu hii mutaona mbingu difficilement. Bongo zenye muko nazo, manipulation zenye muko nazo. Mimi ningekuwa president, kwanza ba Afghanistan walikuwa tafuta kutuletea, ningebacha baende kwao. Jupe kwa kia Mkongo na Afghanistan yote ni bimoya. Ningebaacha.
Hey, this is South Africa, oh. Yeah, God have mercy. God bless America. I said this. I said, if you dey in America and they are doing this to you, you know it's okay. Not South Africa. South Africa. South Africa. South Africa. South Africa. Up. South Africa, you guys are doing this, oh. It's not any South Africa. It's a shame. It is a shame. I'm hoping Ghanaians leaders, See, we that we dey in social media. I remember 4, 5, 6 years ago, the young girls that they are in Kuwait, Jordan, that they were going through a lot. Some of them were sick. Some of them couldn't see a doctor. Some of them are going through so much. And those people that they are living with them, they are not going to, they are not helping them. They are sick. They are still working. They can, these people are treating them so bad. They don't give them the food. They cannot sleep. They don't take a break from work. These people, they working them like they are like, and we try. You should see me with my bad English, speaking English to somebody in South Africa, who, sorry, Jordan, who was telling us that the government should come and take these young ones too, because if not, something bad will happen to them. Once we were doing that, I remember it was Jordan or something, there was a fire. I see, if I tell you what I have been through in this social media here, we were able, a lot of people do contribution. We were able to take these girls, more than 3,000 girls. I remember when they were in the plane singing, a lot of them. That was COVID time. We were able to let these people plane ticket and everything for them to go to Africa, Ghana. When they went in there a few months, 2 months, 3 months, some of them have my number. They start calling me, "Auntie Nana, we are here. There's no job. Oh. Auntie Nana, we are here. There's no job. Oh. Auntie Nana." There was this lady that she wanted the place to sleep. She said, even if you're complete, uncompleted house. So one of the viewers was like, "Oh, I will give you a place to stay. Give her a place to stay." She said she want a job. She said, "You can sell water." She said, yes. Later on, she said that the water is not moving. One day I did there, this girl called me. "I want to go back to Jordan." I'm like, "What?" She said, "Yeah, Auntie Nana, is better than here." The place that they were chasing them, they were not giving them food. They cannot sleep. There was a one lady that she was a place that she sleep. When the rain, she's in the kitchen. When you hear them talking to them, when they record the bosses talking to them, the way they talk to them. What happened? Your food is coming. Okay? Later on, they still want to go back because when they were in the Ghana, what is that? Stop it. Put it back. There was no, there's no, they couldn't survive in Ghana. So they rather go back to the country that they are treating them so bad. That tells you that we, African Ghanaian government, you guys should sit up. It's sad.
So Ghana people, you people can cry like this. Hey, you people, Ghana can cry. You people can cry, Ghana. Because they say go back to your country, you're crying. Ghana, they have given you a little bit of what you people are giving Nigerians. Why are you shouting? Why are you shouting? Nigeria was in your country. You said Nigeria must go. Then Nigeria must leave your country, leave your country, leave your country. Then South Africa is telling you to leave their country. And you're shouting. Why are you shouting? I don't understand. I don't understand. The cover is a bird. Ah, come on, the sweet oh. I know they laugh now, but why not the verse? Why just one person at the verse? They buy am. Now come they cry. Pity us now. Now say, now they beat Nigerians. They close their shop. They do that. Even they never even close. South Africa have not even do half of what you people are doing to other people. Now you're here shouting. Ah, why Nigeria, Ghana, why South Africa, why South Africa? We humanize Ghanaians. Ghanaians are the big bullies themselves. They are just receiving South Africa, the smaller bullies to them. Ghanaians are the big bullies of xenophobia. Then South Africans are just learning. They're just learning their footstep. Then you're shouting. They pay you back in your own coin.
Then you're screaming. Why are you screaming? Why are you shouting? They are in their country. They say you should leave. They don't want you in their country. Why are you screaming? It's their country. The same way you're chasing other people in your own country. It happens that Nigeria is the only peaceful people on earth. It's what I'm realizing now. Nigerians are the most peaceful on earth now. Even though we have our government crisis, but when it comes to individual differences and all that, we don't get time. Nah, a Nigerian person is pursuing what is pursuing him or her. No time to come and chase foreigner. Leave my country, leave my country, leave my country, leave my country. Nigeria is the most safest place you can come and feel at home as a foreigner. I'm telling you. I'm telling you, forget what is happening in other places and what is happening. Nigeria is the most safest place you can come and feel at home. Nobody would even notice you're a foreigner. They don't have time. Nigerians, we don't have time. We are too busy. Too busy chasing the money to be chasing people. Leave my country. We only pay back. Nigerians, we are the big paying, we are the real karma. And we don't, we leave it for years. Now Ghana is saying, leave my country. There's so many Ghanaians in Nigeria. South Africans are saying, Nigerians, leave my country. There's so many South Africans in Nigeria, and South African business are more in Nigeria than the business in South Africa. But they're saying leave us. You see, Nigerians, actually we are keeping quiet. We are accepting the bully in peace right now. Any day the Nigerians will try to retaliate, you will forget when you bully us. You will only be talking about what Nigerians will pay you back with. So Ghanaians, please don't cry too much. Don't cry, don't cry. You people are eating your fruit of your labor. God is not a man that he should lie. Nor the son of man that he should compromise. Karma, karma comes straight. Hey, karma, karma, you're a baby. Karma is nice. No, the son of man, he that he should lie, that he will never bring karma to those people that bring karma to others. So Ghana, don't scream. Only one person is screaming. South Africa did not even do anything to you people. Just one person asking question. No, they didn't beat you. Only question. You're shouting. Why are you shouting? The reason why you're shouting, everybody, rah, rah, rah. It's like people like shouting, you like talking too much. Actions speak louder than voice. Finally, Nigerians are the most peaceful souls on earth. We are at peace with our soul. The people should not vex. Huh? Ghana, sorry, don't, sorry, no, sorry for your heartbreak. And sorry. You think when you support South Africa, they will not open their door and say, come in, oh, come in, oh. I see, you may not be doing the evil. There's categories of evil. You may be doing this, this one will be doing this. You may be doing this, this one will be doing this. You may be doing this, this one will be doing this. That they call one particular people. Crime is not by nationality. They say they don't want you. They don't want you now. You rest, you go back home. Actually, you people are chasing other people home so that they can leave your country. Then the South Africans are chasing you and they are in their home. God, no. God and Donny. But this one is too early for you people to be shouting.